Ili kuwapa taarifa ya hali ya mkoa, lakini kwa ufupi ni kwamba tunalo tukio moja la uwindaji haramu wa wanyamapori. Tukio hili limetokea tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 7 usiku kwenye pori la akiba la Ruafi. Ni kwamba majira hayo gari lilionekana likiwa porini na hivyo askari wetu maarufu mashuhuri sana wa jeshi la polisi wakishirikiana na wanyamapori walifuatilia gari hilo na kubaini kwamba kulikuwa na watu watano ambao walikuwa wamewinda wanyama wawili aina ya nyati. Walifanikiwa kuwakamata watu wote watano na kwa majina ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Selemani Hemedi, ana miaka 27, huyu ni Mwarabu mkazi wa mjini Sumbawanga. Mwingine ni Selemani Hilali, miaka 29, naye ni Mwarabu naye anakaa Sumbawanga. Watatu ni Hilali Hemedi, miaka 21, Mwarabu ambaye ndiye alikuwa dereva wa lile gari naye anakaa Sumbawanga. Mwingine ni Humudi Mohamed, miaka 28, naye ni Mwarabu vile vile mkazi wa Sumbawanga. Na watano ni Garusi Sambi, miaka 28, huyu anakaa Rwazumbi. Ni kwamba watu hao walikuwa wamewinda wanyama hao wawili niliowataja aina ya nyati ambao baada ya kupimwa uzito wake walikutwa wakiwa na kilo 1122 ambayo inathamanishwa kuwa na thamani ya shilingi 11,675,000. Kama nilivyosema, watu hao hawakuwa na kibali na wakawa wameingia hifadhini na kufanya uwindaji huu haramu. Hata hivyo, tuliwakuta wakiwa na bunduki tatu, zote ni rifle zinazomilikiwa na watu hawa, lakini kwa vile zilitumika vile vile bila kufuata utaratibu kwa kuwinda wanyama pori, basi nazo tunazishikilia kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Bunduki hizo tatu, moja ni rifle Bruno 375, nyingine ni 222 na nyingine ni 270. Kwa jumla bunduki zote zilikuwa na risasi 28. Watuhumiwa hawa tunawashikilia tukiendelea na uchunguzi. Tutakapokamilisha taratibu zetu, tutapeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali ili naye aone tutawashtaki kwa chaji gani. Basi labda niwatake tu wananchi wa mkoa wa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, lakini hata na Watanzania tu wote kwa ujumla kwamba tusijihusishe na uwindaji haramu. Kama una nia ya kuwinda, yapo mapori yanayoruhusiwa kuingia wananchi wakawinda, lakini kwa kufuata taratibu zilizowekwa kisheria. Waombe kibali, akiruhusiwa basi ataingia hifadhini na kufanya uwindaji, lakini pale ambapo hairuhusiwi basi iwe ni marufuku. Na mimi niwaonye tu watu wa eneo langu, kwa maana ya mkoa wa Rukwa, jambo hili hatutalifumbia macho. Yeyote atakayejihusisha na uwindaji haramu tutamkamata na tutamchukulia hatua zinazostahili.